Once again, ebana, jina langu naitwa MC Shangwe na hii unatazama ni Bella TV Online. Ebana, kama hujasubscribe tafadhali subscribe hapo, alafu pia kama hujashare na wadau taarifa hizi itakuwa ni vyema sana ukishare nao, lakini pia ukishusha comment yako itakuwa vyema zaidi zaidi zaidi. Ebana, jina langu naitwa MC Shangwe, niko hapa kwa ajili ya kukuletea vitu ambavyo vina happen mtandaoni, vitu ambavyo vinatia sintofahamu mtandaoni hivi na vile, nani kafanya hivi, mambo kama hayo. So na taarifa ambayo nilikuwa nao leo ebana ni kuhusiana na album mpya ya Harmonize. Tunakumbuka siku kadhaa zilizopita Harmonize alilaunch albamu yake akimsema anamzungumzia Mama Samia katika hiyo albamu yake, na kati ya washiriki ambao walishiriki katika hafla ile mmoja wapo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Apostle tunasema Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer ni moja kati ya washiriki ambao walishiriki kulaunch albamu hiyo. Sasa niko hapa na wadau kadhaa tukiuliza, je, mtumishi wa Mungu kwenda kusapoti mambo ya Bongo Flava, mambo ya Bongo Flava, je, ni sawa? Kwenda kusapoti ni muziki wa nje na Mungu, je, ni sawa? Tuko hapa na mtumishi wa Mungu na tuko hapa na mtumishi wa Mungu. Bana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bana, wewe kwako kwanza najua wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana au sio? Sasa je, wewe kwako hili hebu tuambie limekaeje kwa mtumishi wa Mungu kama wewe kwenda kusapoti kazi ya watu ambao wanafanya kazi ambayo ni nje na matakwa yake Mungu. Kwa sababu tunajua kabisa Harmonize anafanya Bongo Flava na yule mtume Mwamposa yeye ni mtu wa Mungu, ni mchungaji.
Mchungaji.
Je, kwako hili unalizungumziaje?
Kwanza hilo swala ni very positive. Najua hata Biblia imesema kwamba injili ihubiriwe wakati ambao ni sahihi na wakati ambao sio sahihi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu sometimes hawaangaliagi mazingira. Yaani Mungu akitaka kufikisha kitu chake kwa mtu sometimes mazingira haya ya kawaida haya Mungu hayaangalii. Lazima swala alilopanga Mungu litimie. Kwa hiyo swala la Mwamposa Bulldozer kuwa pale, mimi nachukulia ni swala ambalo kwanza ni sahihi. Kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa tuache na mambo ya kimungu. Ile album ilikuwa inazungumzia mambo ya ilikuwa inamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni sio album ambayo inaimba labda vitu ambavyo sema ni vya kupoteza jamii. No, it's positive. Ni swala ambalo linazungumzia rais, na hata Biblia inasema kwamba tuwe heshimu authority za hapa duniani. Authority ni maanisha urais, si unajua lazima tuheshimu serikali na principle na kanuni zake. Kwa hiyo pale alichofanya sio kibaya. Alafu kwa upande mwingine, unajua hata ukisoma Biblia, Yesu alikuwa anakaaga na wale watu watoza ushuru wale, yaani kwa sasa hivi tunasema kama TRA, ni watu ambao kimsingi walikuwa sio watu wa kanisa kabisa. Ndio maana alikuwa anasemwaga na wale wakuhani wa kipindi kile na watu wa sheria. Kwa hiyo kusema kweli ni kitu sahihi sana Mwamposa kuwa pale, kwa sababu kuwa pale, cha kwanza kabisa huenda aliteka tunaziita nafsi za watu baadhi. Yaani lazima kuna mtu huenda siku ile alipata neno aliokuwa amekaa pembeni, labda aliokolewa, alipata muujiza wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la Mwamposa kwenda pale ni swala sahihi, ni swala sahihi kabisa. Kwa hakuna kitu ambacho sio cha ajabu kwamba Mwamposa kaenda kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Kwanza albamu yenyewe ilikuwa inamhusu Mama Samia, kuna ubaya gani?
Basi bwana, mimi nashukuru kwa maoni yako.